E bana, ishu ya Kibu Denis imekuwa ni noma sana sasa hivi inatembea sana. Inasemekana Kibu Denis anaelekea kumaliza mkataba wake na klabu ya Simba. Yes, huo ndo kweli kwamba mwisho wa msimu huu Kibu Denis anamaliza mkataba wake na Simba Sport Club, na kwa taarifa za ndani kabisa zinadai amesusia kusaini mkataba mwingine, amegoma kukaa meza moja na kusaini mkataba mwingine. Kwa hiyo kama amekataa kusaini mkataba mwingine, kwa maana hiyo anataka kwenda sehemu nyingine kutafuta malisho. Yes. Kwa taarifa zimekuwa ni nyingi mtandaoni, na kwa taarifa ambayo imekuja muda sio mrefu, inaonekana Kibu Denis amemalizana na hawa lambalamba Azam Sport Club, hao ambao ndo wamempa mkataba. Inaonekana ameshasajiliwa na Azam Football Club, hawa matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Kwa maana gani? Kuna maneno anatembea sasa hivi mtandaoni ambayo yameandikwa na msemaji na afisa habari wa klabu hiyo ya Azam Football Club, Zaka Zakazi au Zakaria Thabiti, ambayo hayo maneno yanasomeka kama hivi hapa. Kwanza ameanza kwa pale juu ameandika pale juu ameandika Kiba, alafu akaandika Kibe, akaandika Kibi, tena akaandika Kibo, mwishoni akamalizia Kibu, alafu chini yake akaandika Kita, Kite, Kiti, Kito, alafu mwisho akasema kitu. Sasa ukiconnect doti na kinachozungumzwa kwa sasa hivi na ukiangalia hiki ambacho kinazungumzwa au kimeandikwa na msemaji wa klabu kabisa, tena official kabisa, sio kwamba labda ni shabiki, ni msemaji ameandika vitu kama hivi, ujue manake kuna kitu kipo chini ambacho watu hawakijui, au wanasema ukiona moshi unafuka ujue moto unawaka. So ukiconnect dot hizo unaona kabisa Kibu huenda ameshamalizana na Azam, na ukizingatia pia Simba wameshindwa kumconvince kusaini mkataba mwingine, yawezekana ofa yao ni ndogo. Lakini pia ukiangalia Kibu Denis mwenyewe anaonekana anacheza pale Simba ni kama amepewa majukumu makubwa sana. Amepewa majukumu makubwa ambayo hata yeye mwenyewe naona anamzuia kufanya vitu vingine vya maana, kwa sababu Kibu ni mshambuliaji pase, kwa alitakiwa awe sasa hivi ana magoli mengi sana pale Simba, lakini kwa sababu majukumu alionao ni makubwa sana pale Simba, ndio maana mpaka sasa hivi msimu unaelekea mwisho ana goli moja tu ambalo aliwafunga Yanga mechi ya raundi ya kwanza ambao walifungwa 5-1. Ndio hilo hilo mpaka sasa hivi hajafunga tena. So nice, hicho nacho kinampa pressure ya yeye kuondoka pale, akiona kama majukumu alionao pale Simba ni makubwa, kwa sababu sasa hivi anacheza ndiyo kama wing, lakini ni mtu ambaye pia anaisukuma sana timu, yani anakaba sana, anaenda yani mbele apige cross yeye, yani so yani anakuwa na kazi ngumu sana, kitu ambacho nahisi hata yeye mwenyewe ameona alo, yani kama angepata tu watu wazuri ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana uwanjani, basi sasa hivi angekuwa ni mzuri. Kwa pia katika hayo hayo nikajaribu hapo kupita kwenye peji ya Haji Manara. Haji Manara bwana naye hakuwa nyuma katika hili, maana si mnamjua naye hakuwa nyuma katika hili, naye andika vitu vingi sana, lakini nikikusomea hapa alichoandika Haji Manara, yeye akaanza kwa kuandika, huyu jamaa akipata maelekezo kidogo tu hakuna anayesogelea nchini katika washambuliaji loko wanaocheza ligi kuu ya Tanzania. Anamaanisha kwamba akipewa maelekezo akipata tactician mzuri, labda mwalimu mzuri akimpa maelekezo tu kidogo, ni mshambuliaji mzuri na hakuna mchezaji wa kizao ambaye anamsogelea. Aliendelea kwa kusema huyu ni bull hasa, ana nguvu na maarifa, kisha spirit yake ya ndani ya pichi ni balaa, ni vile tu anacheza klabu ambayo haishindi mataji makubwa na iliyopoteza mwelekeo wake. Huyo ni Manara. Anaendelea kwa kusema Kibu akipata timu imara kisha akazungukwa na mafundi uwanjani ni hadisi tamu mno. Ni hadisi tamu mno kumuona akicheza, ana ofa vitu vingi ambavyo strikers wetu hawana. Hapa anamaanisha kwa ma strikers wa ndani. So huyo ni Manara aliyekuwa anazungumzia issue ya Kibu hapo. So ukiangalia hapa ni kama Kibu sasa hivi moto umeshawaka, wengi wanamzungumzia.
Na unaonekana kabisa kama si Yanga basi ni Azam wanaweza kumchukua, kwa sababu mimi siamini kama Kibu anaweza kaenda kwenye timu ndogo akatoka Simba, no. Lakini pia sidhani kama Yanga wanaweza kahitaji huduma yake yeye, so siamini hilo. Lakini naamini kwamba Azam wanaweza kumchukua, kwa sababu Azam sasa hivi wapo kwenye project ya kuitengeneza timu yao kimataifa zaidi, unaona, na wanatengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao. So mimi imani yangu ni kwamba Kibu atakuwa amesha saini Azam mpaka sasa hivi.